Serikali mkoani Mwanza imeunda tume ya kuchunguza sababu za halmashauri ya jiji la Mwanza kushindwa kulipa madai ya walimu yakiwemo likizo, nyongeza na mapunjo ya mishahara yanayofikia shilingi milioni 696. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya maandamano ya walimu wa wilaya ya Nyamagana yaliyofanyika mapema wiki hii kushinikiza kulipwa madai yao. Amicus Butunga kutoka Mwanza anasimulia zaidi.
Siku chache baada ya zaidi ya walimu 300 wa shule za msingi na sekondari wilayani Nyamagana kuandamana hadi ofisi za halmashauri ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kushinikiza kulipwa madai yao mbalimbali yanayofikia zaidi ya shilingi milioni 600, mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo amekutana na wakuu wa shule, walimu wakuu wa jiji la Mwanza pamoja na viongozi wa chama cha walimu CWT. Mulongo ametumia mkutano huo wa siku ya walimu iliyoandaliwa na benki ya NMB kukiri kuwepo kwa madai hayo pamoja na kukiomba radhi chama cha walimu CWT.
Kwa kweli haya mambo yanasikitisha sana, na mimi naendelea kuwaomba radhi chama cha walimu kwa heka heka na kwa mazingira ambayo tunakwenda nayo. Mimi na imani kabisa tutafika, nawaamini sana na mmekuwa waungwana na kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja.
Kisha mkuu huyo wa mkoa wa Mwanza akabainisha hatua zilizochukuliwa na serikali katika kufuatilia sababu za halmashauri ya jiji la Mwanza kushindwa kuwalipa walimu madai yao kwa wakati.
Hatuwezi kuona watu wanaendelea kutuchonganisha. Tulishasema wazi na sera ikasema wazi, kuna hela, acha kumhamisha huyu mwalimu. Na nimemwambia katibu tawala, hatuwezi kuishia kuunda kamati ile tuliyounda. Nimemwambia na afisa elimu, nataka kujua wale ambao walitaka kutufikisha hapo wako salama, wako wapi? Najua mpaka barua ya kumwandikia mtu ya kupanda daraja, eti leo hakuna anayejua namna ya kuandika barua hiyo. Naye
Lakini walimu wa wilaya ya Nyamagana wana madai yapi hasa?
Pesa yangu ya kujikimu sikuiona, 315,000. Mishahara ya miezi mitatu sijaipata, na pesa zinaonekana kwamba zilitoka hazina zikaja kwenye akaunti yangu, lakini hazionekani. Kwa nini hapa Mwanza jiji ndio kuna shida?
Kwa sababu kupitia pesa hii inawezekana wamekula na zao kwangu kwenye akaunti. Jiji la Mwanza limekuwa ni mchwa, ndugu zangu.
Walimu wote walioajiriwa mwaka jana mpaka leo hii hawajapata barua za kuthibitishwa. Na kwenye zile bylaw zilikuwa zinasema kwamba mtu atakapoajiriwa au mwajiriwa yeyote ndani ya miezi 6 atakuwa amepata barua zote.
Kila ukiandika barua unafuatilia pale masijara, unaambiwa barua yako hatuioni kwenye faili, sikuti barua kila ninapofuatilia. Kwa hiyo sijawahi kupewa nauli ya kwenda likizo, lakini nina miaka 13 sasa hivi kazini.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.